Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza mwongozo utakaotumika kufungua shughuli za kawaida nchini Marekani. Mwongozo huo utatekelezwa kwa awamu tatu kwa lengo la kufufua uchumi wa Marekani, huku nchi hiyo ikiendelea kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Trump amesema kwamba magavana watasimamia shughuli hiyo wenyewe kwa msaada wa serikali kuu. Kufikia sasa jumla ya watu 654,301 wameambukizwa virusi vya korona na 32,186 kufariki dunia. Trump amesema kwamba baadhi ya majimbo yanaweza kufungua shughuli zake mwezi huu.
Through luck and also through a lot of talent.
Tuna majimbo ambayo yana nafasi nzuri na yako tayari kufungua uchumi. Kwa muda mfupi ujao itakuwa ni juu ya magavana na tutafanya nao kazi pamoja. Tutawasaidia, lakini itakuwa juu ya magavana. Nadhani utaona baadhi ya majimbo machache yakianza kurudi kazini.
Trump amesema hatua ya kuendelea kufunga shughuli za kawaida ni hatari kwa afya ya umma. Ameonya kwamba matumizi ya dawa za kulevya, pombe, maradhi ya moyo na matatizo mengine ya akili huenda yakaongezeka kutokana na shughuli za kawaida kuendelea kufungwa na watu kukaa majumbani. Kulingana na mpango wa utawala wa Trump kufungua serikali kwa awamu tatu, kila awamu itachukua siku 14. Awamu ya kwanza itawazuia watu kutosafiri bila sababu muhimu na watu kutokusanyika katika makundi, lakini migahawa mikubwa, maeneo ya kuabudu na michezo yanaweza kufunguliwa kwa kufuata maagizo ya watu kutosongeana. Iwapo siku 14 zitakamilika bila kiwango cha maambukizi kuongezeka, awamu ya pili itatekelezwa ambapo watu wataruhusiwa kusafiri hata bila kuwa na sababu maalum. Shule pia zitafunguliwa sawa na baa ambazo zina nafasi kubwa ya watu kusimama. Katika awamu ya tatu, majimbo ambayo yatakuwa na kiwango cha chini cha maambukizi yatafunguliwa kabisa na shughuli za kawaida kuruhusiwa kuendelea, watu wakuruhusiwa kufanya shughuli zao bila vizuizi. Mmoja wa wajumbe wa tume ya kupambana na korona katika White House, Anthony Fauci, ametetea mpango huu akisema ni mpango salama wenye vipimo vya kutosha.
The predominant and completely driving element that we put into this is the safety and the health of the American public.
Kitu kikubwa tulichoweka mbele ni usalama na afya za Wamarekani, na najua kuna vitu vingine vingi vya kuangalia kabla hatujafungua, vitu ambavyo umevisikia kutokea hapa hapa katika meza hii, lakini kitu kikubwa kinachosukuma hili ni kuona linafanyika katika njia ya usalama zaidi.
And I know there are a lot of other considerations that go into opening, considerations that you've heard of right from this podium. But the dominating drive of this